Samweli akamwambia Sauli, tazama utii ni bora kuliko dhabihu. Wakristo wengi sana tumekosa utii. Utii kwa neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia. Utii kwa neno la Mungu linalohubiriwa na watu wake madhabahuni. Utii kwa neno la Mungu anaposema na sisi binafsi. Tumesahau kwamba utii ni moja ya silaha za kukupa ushindi vitani kuliko sadaka. Kuna vita nyingine Mungu hakutetei mpaka umetii kile alichokuambia. Hata utoe mamilioni na kufundisha mbinu za kivita. Vitu vingine ukiona kwamba umeomba, umesali, umetoa sadaka, umefanya vitu ambavyo ulimwahidi Mungu utafanya, alafu jambo liko pale pale limesimama, kamba imekazwa. Hebu jaribu kukumbuka wapi ulianguka. Tubu, alafu tii kile ambacho Mungu alikwambia ufanye. Tii tu, hata kama unaona ni cha kijinga, wewe tii tu. Kwa sababu hujui ukisha tii vitu vingapi vitafunguka. Ama umemsahau Yona? Mungu alimwambia nenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi. Lakini alipotii akaenda Ninawi, ilikuwaje?